Ça va?
Ça va bien.
Comment ça va?
Ça va bien.
Devil and God. Devil and God. Devil and God. Not a devil and God. A devil and God. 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 Not a devil and God. A devil and God. Devil and God.
Nafurahi sana vijana wangu kwa sababu mnafanya kazi vizuri. Na nikitazama miji yote hakuna mji wenye amani, furaha wala maendeleo. Na pia hakuna mji hata mmoja ambao una amani. Na hii ndio furaha yangu mimi kama kiongozi wenu. Lakini leo na jambo moja nataka niwaambie. Kutokana na utendaji wenu mzuri wa kazi na jinsi mnavyonifurahisha, leo nitaenda kutoa cheo. Hii ikiwa ni sehemu ya furaha ya kile mnachonifanyia. Na leo nitaanza na Jobo. Comment ça va?
Ça va bien.
Jobo, kuanzia leo utakuwa makamu wangu. Hata kama nisipokuwepo, utawaongoza kwenda popote pale na kufanya kazi kwa kufuata amri yako.
Asante sana mkuu. Ama kweli umejua kunifurahisha mkuu. Maana sikutegemea kabisa kama ungeweza kunipa thamani na kunipa cheo cha kuwa makamu, yaani msaidizi wako.
Ni historia ndefu sana kakaangu. Nilikuwa naishi na wazazi wangu wote wawili. Kitendo cha kufariki wazazi wangu, maisha yangu yaliyumba sana. Ndio kama unavyoniona jinsi nilivyo. Nimekuwa mtu wa kuhangaika. Leo niko hapa, kesho niko pale. Nimekuwa kama ndege anayetapatapa. Leo anatoa kwenye mti huu, kesho anatoa kwenye mti huu. Ndugu zangu walitaifisha mali zetu zote. Mpaka sasa unavyoniona hivi, nimekuwa mtu wa omba omba. Inaniuma sana kakaangu.
Zea, mimi sitaki ulie kwa sababu hii ni dunia tu na sote tunapita na kila nafsi itaonja mauti, ila tu inauma sana kuwapoteza wale watu wa muhimu uliokuwa ukiwategemea.
Labda tu nikuahidi kitu mkuu. Nitatenda kazi kisawasawa sawa na matakwa yako mkuu. Nitahakikisha watu wanaendelea kupata magonjwa, njaa kali na shida kubwa katika maisha yao.
Nimeona utendaji wako wa kazi na ndio maana nikaona unafaa kuwa makamu wangu. Na vivyo hivyo hata kwenu nyinyi, nitaendelea kumfuatilia mmoja baada ya mwingine. Maana lengo langu nataka kila mmoja niweze kumpatia cheo na aweze kuwa mtu mkubwa na mwenye nguvu. Leo nimeanza na Jobo, lakini kesho itakuwa kwa yoyote yule kati yenu nyinyi. Jobo, kuanzia leo utabadili muonekano wako wa usoni pamoja na mavazi. Hii ikionyesha kwamba sisi ni magwiji wa magwiji, wachawi wa wachawi, mashetani wa mashetani.
Devil and God. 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 Devil and God.
Jobo, kuanzia sasa haya ndio yatakuwa mavazi yako. Leo nimeanza na Jobo, lakini kesho itakuwa kwa mtu yoyote yule. Kwa hiyo nawaagiza mkafanye kazi kwa moyo mmoja na ushirikiano na kwa nguvu moja.
Ila nahisi hatujapishana sana, kwa sababu hata mimi sina wazazi. Wazazi wangu wote walishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo mimi na wewe tumekutana wote ni mayatima. Labda nikutie tu moyo, yatima anaishi tena, yatima ana uwezo wa kufanya kitu chochote na maisha yakaenda. Kwa hiyo nakuomba upumzike, alafu kesho tutaongea zaidi, sawa?
Sawa.
Au tunapotea, dunia inaangamia. Mungu tutete, waja wako tunapotea. Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu, amebadilika. Ni devil, ni devil. Devil and God, devil and God, devil and God, na devil and God, devil and God, devil and God, devil and God, na devil and God. Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani
Kiukweli sikutegemea kama mkuu wetu angeweza kumpa cheo Jobo na kukuacha wewe. Jambo hili lilinishangaza sana.
Ni kweli hata mimi nitegemea kwamba wewe ndio utakayekuwa wa kwanza kupewa cheo, lakini cha ajabu kapewa Jobo kabla yako.
Katika hili mkuu wetu amenikosea. Ni kazi gani kubwa Jobo aliyofanya kuliko mimi? Mimi nimefanya kazi kubwa. Mimi nimefanya watu waishi katika hali ya maskini, na mimi nimefanya watu wawe na matatizo. Mimi huyu huyu nimefanya watu wasiwe na maendeleo. Halafu leo mkuu wetu anamteua Jobo kuwa makamu wake. Hii haiko sawa. Yaani kazi afanye mwingine na cheo apatie mwingine. Hii inamaanisha mimi sina thamani. Hakuna kitu kinachouma kama mtu ufanye kazi na watu wasijue thamani yako. Niwaambie tu, hii hali ikiendelea hivi ni bora tu mimi nijiengue.
Toka siku ulioondoka uliniacha nalia na majonzi, Pararara. Leo umekuja kurudi kwangu tena, Georgina wa mama e, uliniacha nalia na majonzi. Pararara. Leo umekuja kurudi kwangu tena, Georgina wa mama e, pararara.
Baba mlevi, hakuna malezi, amemtupa Mungu.
Dada Sasha, huyu ndio Mwanji uliokuwa ukisema?
Ndiyo, huyu ndo Mwanji. Du, ama kweli dunia ina mambo mengi sana. Sijui imekuwaje akajiingiza kwenye mambo ya ulevi, wakati alikuwa ni mtu ambaye anategemewa na kijiji kizima kwa ajili ya msaada wa maombi. Sijui tutakimbilia wapi.
Kama ndio hivi, kwa kweli hii ni hatari. Lakini pia niliwahi kusikia kuwa kuna mchungaji mwingine anaitwa Zakayo. Nimekuwa nikisikia taarifa zake sana mitaani akizungumziwa kuwa ni mchungaji anayesaidia watu wengi sana kwa njia za maombi, na wengi wamefunguliwa kwa maombi yake.
Nifanye kazi mwenyewe. Siwezi kuwa tayari kushirikiana na mkuu, maana sioni thamani yangu kwenu, sioni thamani yangu kwa mkuu. Nawajibika, lakini cheo anapewa mtu mwingine. Inaumiza.
Swala wewe kujengua, mimi wala sikushauri kabisa, kwa sababu unaweza ukajiingiza kwenye matatizo makubwa yanaweza kupelekea wewe kufa. Na ninavyomjua mkuu wetu asivyokuwa na roho ya huruma, utakufa. Hivyo basi nikuombe kitu, jaribu kuwa na roho ya uvumilivu. Huenda awamu ijayo mkuu anaweza kukupa na wewe cheo.
Hilo nakataa. Kwa nini sio wa kwanza kupewa cheo mimi, apewe Jobo? Unaniambia nivute subira? Hata kama unasema subira vuta heri, siwezi kusubiri.
Unajua mkuu haja kutendea haki, maana kazi zako tunazijua. Jaribu kuwa mvumilivu, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Devil and God, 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 devil and God.
Je, na ulishawahi kusikia taarifa zake?
Ndiyo, huyo Zakayo yupo, lakini yule ni mpigaji, anapenda hela kuliko kumfanyia mtu maombi. Ili akuombee lazima uwe na hela. Kama huna hela hawezi kukupa maombi yake. Kwa yule sio mtumishi wa Mungu, yule ni mpiga noti tu.
E Mungu, mi mwanao nikimbilie wapi? Maana kila kunapokucha mimi yanazidi kuwa makubwa. Mungu, nikumbuke mwanao, ninusuru kwa hili janga, nisaidie kumrudisha mke wangu katika hali yake ya zamani, maana ninahisi kabisa nimedumbukia katika dimbwi la mateso, manyanyaso hayaishi kwangu. Nahitaji mkono wako Baba.
Kwa kweli mdogo wangu, Mungu ndiye anayejua hatima ya haya yote tunayopitia. Ile nina imani ipo siku moja tu yataisha.
Sawa dada.
Usaliti wa mapenzi, maumivu pia ni mengi, unayempenda hakupendi, yani mateso. Au tunapotea, dunia inaangamia, Mungu
Manamba, hebu mcheki huyo mtoto alivyokaa peke yake hapa. Anaonekana kama amemsubiri mtu au kama hana pa kwenda, au itakuwa ni riziki yetu hii rafiki yangu. Na kwa sababu nina siku nyingi sijapata mwanamke, basi najisikia hali yangu sio nzuri kabisa. Pengine hii ni zawadi Mungu kaniletea. Leo niruke nayo magetoni.
Mboni, tatizo lako wago unawaza mbali sana. Hivi unaweza ukamwazia mtu hivyo? Mtu ambaye humjui wala humfahamu. Unajuaje kama kamsubiria mtu wake? Maana mtu hawezi kukaa maeneo kama hayo bure bure tu. Ona sasa, umeshaanza kumpigia hesabu msichana wa watu ambaye umemkuta kajikalia tu.
Manamba, tatizo lako na nidhamu ya uoga. Ndio maana mademu kwako ni mwiko kabisa, na unaishia kuwaita tu shemeji. Sasa sikiliza, siwezi kuondoka na kumwacha mwanamke hapa, lazima nikaseme naye, na nina imani atanielewa, na utashangaa baadaye naruka naye magetoni, nenda kwenye mambo ya kushebele shebele.
Mboni, naomba tuondoke. Achana hiyo mdada. Hatukupita njia hii kwa sababu ya wanawake. Tumepita njia hii kwa kuwa kuna sehemu tunaelekea. Achana huyo mdada ambaye umemkuta kajikalia tu. Mboni, achana na fikra finyu, usije ukafinywa na wachawi wa kijiji hichi. Hebu achana naye, sisi tuondoke zetu.
Hapana,